Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqhayya, andika, hakika mimi Allah azza wa jalla nimetimiza ahadi yangu kwako, kwani mimi ni mwenye mipango. Tazama ujumbe wangu wa kale, hakika nimetimiza ahadi yangu, nimeleta usalama kwa Waislamu wa Palestina, na sasa jitayarisheni nyote enyi waja wangu wanaotaka dua zao zikubaliwe na mimi Allah azza wa jalla. Wakati umefika, na mtakapouona msiseme kuwa mimi Allah azza wa jalla ni majini walioiba siri za mbinguni. Mimi ndimi Allah azza wa jalla, mpangaji wa kheri na shari inayowafikia. Mimi ndimi Allah azza wa jalla, mpangaji wa kheri na shari inayowafikia, lakini hamwamini aya zangu. Msifanye kama wale waliokanusha baada ya ahadi kutolewa, kwa maana wao wataendelea kuangamiza haki. Jiandaeni enyi waja wangu, nimeleta mwito wangu kwa mashahidi wangu, na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa wale watakaokuwa pamoja na Isa ibn Maryam alayhi salam ni wale ambao mimi Allah azza wa jalla nimewahifadhi, na hakika Isa ibn Maryam alayhi salam atawataja katika daraja lao peponi, na miongoni mwao kuna mfikishaji wa sauti yangu anayesimama kama msaidizi wa ujumbe wa Isa ibn Maryam alayhi salam duniani, ishara kuwa yeye atakuja kwa hakika, na hakutakuwa na nabii mwingine bali ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekee. Isa ibn Maryam alayhi salam atarudi kwenu katika umbo na sura ile ile, lakini yeye si nabii mpya. Yeye ni miongoni mwa wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika hakuna tena rasuli katika mwisho wa zama isipokuwa tu ni kiongozi wa umma ambaye si nabii wala rasuli. Muwe waangalifu enyi waja wangu, kwa hakika muda wenu unakaribia kufika katika mwisho wa zama. Lazima mfuate na mtii amri zangu ili msilaghaiwe na fitna ya Dajjal. Hakika mtakuwa wafuasi wake mkitoka katika njia yangu Allah azza wa jalla. Shikamaneni na sheria zangu na fuateni njia ya mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mfike kwangu. Simameni imara na la ilaha illa Allah, na msinishirikishe mimi Allah azza wa jalla na mashetani, majini au Dajjal ambao mnawazua kwa uongo kuhusu Mola wenu. Hakika wao ni mashahidi wangu na mimi Allah azza wa jalla ni mlinzi wao wa haki kwa ajili ya wema wenu. Wanafikisha ujumbe kutoka kwangu, ujumbe wenye hatari na maonyo makali. Watapata maangamizo iwapo hawatalindwa na mimi. Wao ni mashahidi wangu ambao mchana na usiku wanawaita ili mpokee mwito wangu, lakini hamwamini aya zangu, kama vile nilivyoeleza ndani ya kitabu kitakatifu cha Qur'an. Majini na mashetani hawawezi kupata habari kutoka kwangu Allah azza wa jalla isipokuwa yale ambayo nimeshawafikishia mashahidi wangu. Hata hivyo wao wafanya nyinyi kuingia shaka na kukataa ukweli, hivyo wafanya mpotee kutoka katika watu wa mkono wa kulia. Fungueni Suratu Al-Waqi'a, ewe Ruqhayya, aya 7 hadi ya 15. Hakika ndani yake mna ukweli kuhusu hatima yenu na ahadi yangu ya kuwaokoa wale wanaochaguliwa kuingia pepo ya juu. Sura Al-Waqi'a aya 7 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, nyinyi mtakuwa makundi matatu. Aya 8 inasema, kundi la watu wa mkono wa kulia ni jinsi gani walivyo waheri. Aya 9 inasema, na watu wa mkono wa kushoto ni jinsi gani walivyo wahalifu. Aya 10 inasema, na wale wa mbele kabisa katika imani na matendo mema, wao ndio watakaotangulia mbele. Aya 11 inasema, hao ndio watakaokuwa karibu na Allah. Aya 12 inasema, watakuwa katika pepo za neema. Aya 13 inasema, idadi kubwa yao ni wale wa zamani waliotangulia katika imani. Aya 14 inasema, na wachache miongoni mwa wale wa baadaye. Aya 15 inasema, watakaa juu ya vitanda vilivyopambwa kwa dhahabu na lulu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao Na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samia ya Bashir ya Basir. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.